Tulionao si wa kwetu, tuwe haraka. Karibu mtu wa familia.
Miwechi. Miwechi longe. Miwechi. Miomo. Na abechanjibwe. Anjibwe lumba. Utenda abechanjibwe lumba kabya unda ibile mu uba. Na Biblia nibo tukanyewe menge menge, tukanyewe msoakelo. Iyo inaolitenda shita bechu ite bechu bamwene unu watushika. Unu mwana watushika, ele mwana, ele mabele mwana. Tushele twa undewe manga, manga, lele manga. Lakini waunda yeta bechu bose, ewe mwene ikulu, akimbula ewe lunusu. Atuma chose tule ano. Lakini luundo lutushi twaunda uno mwana wetu. Na bitushi ele mupanga miembe juu yake. Yose mwene ombe abelayo. Abechanjiwe. Shi eta nibo tumusomena akalamo. Ite byala manu mbalanga nsenge. Manu masuku mania. Na yakimi ambo ya eta. Ubandana bechu bashika. Miwechi. Mso, mso.
Abechanjibwe. Benu miwechi. Tosoma lono lusalango, ite bilo asalangwa. Tusomelo milungwanyi. Nyarugusu, tariki 14 mwezi wa pili mwaka 2025. Hotuba fupi ya marehemu. Marehemu alijulikana kwa jina la Mkanja Mkeni. Alizaliwa pa Nyarugusu, sorry, sorry, sorry. Marehemu alijulikana kwa jina la Mkanja Mkeni. Alizaliwa pa Lugufu tariki 25 mwezi wa 12 mwaka 2004. Marehemu alikuwa mtoto wa Mkeni Ijeelo Jacques wa jamaa la Bashimkinji, nyumba ya Juma Mlenge. Mama anaitwa Ponga Atonda wa jamaa la Bashimkinji, nyumba ya Bashi Umbil Shibokumba. Samahani jamani. Masomo. Marehemu alisoma shule la msingi Elimu. Alifanikisha kupata certificat mnamo mwaka 2017. Sekondari alisomea pa Collège de la Charité, kidato cha kwanza na cha pili. Kidato cha tatu mpaka cha sita pa Institut de l'Amitié, option technique agricole. Hapa aliprésenter mara moja, hakufaulu mtihani wa taifa. Na mwaka huu tulionao ndo alitaka kujaribu tena bahati yake kwa ajili ya kupata diplôme d'État, lakini kwa leo hichi ndo kilichomkuta. Ndoa. Marehemu alioa mke mmoja anaitwa Kesia Ikiamba wa jamaa la Bashimkinji, Bashiombelwa, nyumba ya Msebengi, mwaka wa 2024. Huu ndo mwaka ambao aliolewa. Walikuwa na bahati ya kupata ujauzito na mimba hiyo kuharibika. Kwa hiyo
marehemu hakuacha mtoto hapa duniani.
Kazi. Marehemu alikuwa mcheza mpira wa miguu kwenye klabu ya GF3 maarufu kama Tout Petit Toujours. Magonjwa. Marehemu aliugua muda wa miezi 5. Jamaa iliingia kwenye kumtunzisha na kumpeleka hospitali ya Annexe G3 Nyamidao. Baadaye wakampeleka Bujumbura, na huko dokta aligundua kwenye moyo kuna uvimbe, na pia alisumbuliwa na estoma. Huko alipewa dawa za kutumia kwa ajili ya magonjwa hayo. Baada ya muda, hali hiyo akapelekwa tena Kigoma mjini kwa matibabu zaidi. Hapo tena tulirudi na mgonjwa kambini Nyarugusu kwenda naye na tukaenda naye.
Safi sana.
Tunarudia kidogo. Baada ya muda tulimpeleka tena Kigoma kwa ajili ya matibabu, lakini huko pia mambo hayakuwa shwari. Tukaamua turudi naye nyumbani, tukampeleka kwenye chumba cha maombi ili afanyiwe huduma huko, lakini pia huko nako hali haikuwa sawa. Na ilipofika tariki 12 mwezi huu tukampeleka hospitali kuu G1. Na ilipofika tariki 13 mwezi huu alfajiri saa 9 marehemu akaiaga dunia. Hapa duniani marehemu ameishi miaka 21. Benumi wechi mia molonge.
Miomo longe itena nibo bibyo byasomwao iyalamu ao no watushika benose mwaungwa naye tuli muondi itenda eli nibo twakanya benu bose bachwa icho watil icholela be omuchunge netu bule bule atusalila bino betu bose yano mitema ena bayele momomona betu bichule lakini mitema ya ngolo atele yano atule no eyo tunauna nibo muto nene mwene ombe manga lumbaka mwecho litonu wikwe abange mwecho litonu wikwe abange nde eyo tunauna nibo mutu atile chuma uno na benu bose bashika enumi olwo mu o omushile mwachwanu yana neto wilola wimweno menge menge na yana neto hano niwo abechaelele bene neto mundi tenda ele niwo lusuku lwa kwanza longi tosangana ne betu bose keka keka ilo tombololo no mwechi wa uno watushika miwechi ya bulamanga tatiki totende ee ano ashimoloba minuno benu miwechi miomo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa heshima na tazama, naomba tukae wima wote, mkutano wote tusimame.
Mboka longe. Sawa sawa, kwa niaba ya Mboka, aidha kwa niaba ya kijiji, kijiji kinayo masikitiko makubwa sana, kinayo masikitiko makubwa sana, majonzi makubwa, kwa sababu ya kwenda kumpoteza kijana ambaye ana miaka bado mdogo sana. Huyu ana miaka midogo sana, unasikia amezaliwa 2004 hivi. Kwa mimi nahesabu ana miaka tu 20. Kwa mimi nahesabu na miaka 20, mdogo sana, mdogo, ambaye kijana huyu alikuwa anaandaa avenir yake, alikuwa anaandaa ndoto zake, hapo mbele atakuwa nani, atafanya kipi kwa kusaidia familia yake. Kijana ameoa, hatujasikia amezaa mtoto hata mmoja, lakini leo kaenda kutoweka. Kwa kweli ni mambo ya kusikitisha sana, isipokuwa kazi ya Mungu haina makosa. Kama itakuwa ni Mungu ametaka, basi kazi ya Mungu haina makosa. Lakini kama itakuwa wanadamu ameingilia, basi tujichunguze, kwa sababu Mungu ndo aliumba watu wake na anawatoa kwa muda watakao, lakini watu wanakuwa wanaingilia ingilia kufata maisha ya mtu. Kwa maana hiyo, ndugu zanguni, kijiji kama kijiji kina masikitiko sana. Huyu ni mwanajamii, hatujui, tulikuwa tunashirikiana naye kwenye kazi za kijiji, hatujui kesho angesaidia kijiji nini, hatujui kesho angesaidia familia yake nini, lakini leo kaenda kutoweka, tena mtoto mdogo sana. Wanajamii, kuna jambo ambalo limetokezea ndani ya kijiji hiki, nataka nilionye mbele ya umati. Wiki mbili zilizopita kuna kitu ambacho kinasikilika humu ambacho sio cha kawaida. Tena onyo kwa yule ambaye ameleta kitu hicho, akiweke chini ya uvunguni, kwa sababu ni wengi ambao wana vitu vyao lakini wanavihifadhi.
Na kama unaleta kitu chako kiweke kwa sababu ya familia yako, sio kuanza kuvamia familia ambayo hauhusiki nayo. Kuna kitu kinasikilika humu, huwa kinasikilika kama kuku, lakini kuku sio kuku. Ule mwanahifadhi ilanga lake humu, iwe ndio mwisho, lisisikiki tena, lisisikiki tena. Wazee wapo humu na anafahamika. Onyo, lihifadhi, liweke chini ya uvunguni, lihifadhi na ulifanye kwa niaba ya familia yako tu. Hatutaki kuvamilia familia nyingine nyingine ndio kuvamia, hapana. Kijiji kwa kweli kina masikitiko makubwa, tunao machozi yanatumiminika kwa huyu kijana anatuondokea hapa. Kwa hiyo ndugu zanguni, sheria na ujumbe kutoka serikalini, maana nafikiri hapa mwenyekiti ameniambia naumwa, mwenyekiti wa zone, labda ile angelizungumza yeye, asijui kama kuna mjumbe wake hapa, sijui, lakini sasa hivi mwenyekiti anaumwa na yeye na mke wake wanaumwa pamoja na mtoto. Kwa hiyo ndugu zanguni, serikali inasema kwamba maadili, mmomonyoko wa maadili umeshashamiri sana kambini. Watu wanakuwa hawana maadili tena, watu wanakuwa wanafanya vitu ambavyo ni tofauti na kawaida yetu, aidha na asilia yetu, hususan vijana, vijana wa kike, vijana wa kiume. Mavazi wanayovaa vijana wa kike sasa hivi huwa sio mavazi mazuri, wanakuwa watembea uchi. Kwa hiyo onyo, wanawake mnaoleta ushawishi kwa vijana wa kiume na kwa wanaume pia, kwa kuvaa mavazi ambayo hayastahiki mtoto wa kike kuyavaa. Vijana na nyinyi mnakuwa na kasumba ambayo sio nzuri. Vijana wa kiume wanakuwa wanaenda kuvamia watu usiku na kufungulisha wanawake. Kwa hiyo hiyo tukio imetokea majuzi, na hiyo ndio mwisho. Kama uko hapa unasikia ambao umetaka kufanya tukio hilo, hiyo ndio mwisho, umejulikana na tutakufuatilia kisheria. Kwa hiyo iwe ni onyo, asiongezi yoyote mwingine tena. Mtu kama umemtongoza na amejikatalia, kosa nini? Umemtongoza amejikatalia, kuna tatizo hapo? Sasa kwa nini kwenda kumvamia eti leo ndakuonesha na kibiriti unataka kuwasha mchomee ndani kivipi? Kwa hiyo hilo sitaki nilisikie tena, sitaki lisikilike tena, na tutakuita katika ofisi, tutakuita na tutahojiana na wewe, tukukanye tena kwa mara nyingine, ili ujue kwamba tunakufahamu na tumekujua. Kwa hiyo ndugu zanguni, na swala ambalo ameongea muhusika wa swala la afya ni kwamba watu wanaumwa kuliko kwenda hospitalini, wanakuwa wanakimbilia kwenye maombi, wanakuwa wanakimbilia kwenye maombi. Kuna magonjwa kupeleka kwa maombi kweli, na kuna magonjwa ya kwenda hospitalini, lakini sio tu mtu anasikia kichwa kinauma, mwili baridi, unakimbilia kwenye maombi. Hapana. Labda una malaria, malaria ni hospitalini moja kwa moja. Kwa hiyo imesemekana wewe unaposikia dalili za kuumwa, kimbilia hospitalini uende ufanyiwe uchunguzi na upate tiba, ijulikane ni kitu gani na kitu gani kinakusumbua ili upate tiba. Haswa wanajamii wetu, kasumba nyingine mnayo ni kwamba kuna mara unauma, anauma mtoto au mwanajamii, familia inakosa kutafuta hata mwenyekiti kumpa habari kuhusiana na matatizo. Wenyekiti tunavyo, ni wenyekiti wa vijiji na wapo kwa ajili ya jamii. Ni wenyekiti wa jamii, wenyekiti wa zoni wapo, macluster leaders wapo, village leaders wapo. Kwa nini unauguza wewe unakosa hata kumfahamisha cluster leaders wako? Kwa nini unauguza unakosa kumfahamisha mwenyekiti wa kijiji? Labda atakuwa na mawazo fulani, anaweza akakupatia mkatafuta gisi gani ya kutatua tatizo ile. Kwa hiyo endapo kama unapata na tatizo lolote, sio kwamba eti ni matatizo mengine tofauti na kuumwa, hata kuumwa pia mfahamisha hata mwenyekiti afahamu, ajue kama kweli tunauguza. Labda atakuwa na fikra atakayokupatia ambaye labda inaweza kasaidia.
Lakini inakuwa ni hivyo, watu hatujali tena wenyekiti, inakuwa ni kuja kusikia taarifa msiba, amefariki. Sasa amefariki, ameanza kuumwa. Kama mtu anaumwa na anaonekana kuwa anaumwa, mwenyekiti anaweza kuwa na fikra, yes anaumwa, pelekeni hospitalini. Huyu anaumwa, labda nendeni hata kwa maombi au nendeni sehemu nyingine apate msaada. Kwa kulingana na jinsi atakavyoangalia matatizo yake, ni anauma, dalili zake ziko kivipi. Wenyekiti kama wenyekiti nao sio kwamba eti hawajui, ni watu ambao wanafunzwa. Anapoumwa mtu anaenda hospitalini kuchekiwa. Kwa maana hiyo watu wanakuwa naumwa, wanajikalia tu kimya kimya tu, inakuwa matatizo sasa, anakuwa shingoni, ndio inakuwa sasa mnakuwa kupana taarifa kwa mwenyekiti, mtu amefariki. Sasa amefariki vipi? Kwa nini hivyo? Kwa maana hiyo, ndugu zanguni, onyo, matatizo kama hayo ambayo nimeyasema, mmomonyoko wa maadili, watoto kutembea uchi, wa mama zetu, kaeni chonjo sana na watoto wa kike. Kama mlivyokomaa nyinyi, mkakuwa mkakomaa, mkaishi ujumbani na waume zenu, tulivyofunzwa na baba zetu, basi natakiwa watoto zetu nao tuwaweke chini. Tusiriziki na hali ambayo inajitokeza kwa watoto zetu wa kike, tuturidhie, hapana. Sasa leo watoto zetu ndio hawa ambao maadili yameporomoka, itakuwaje kesho wao na familia zao? Sitakuwa ni mtihani? Kama tukaweka chini, tuwaelekeze jinsi gani ya kuishi, jinsi gani mwanadamu anapaswa kuishi, kesho wataenda wapi? Tutawapoteza. Kwa hiyo kijiji kama kijiji kinashukuru kwa yeyote ambaye amehudhuria kwa kuja kutusaidia katika ghafla hii, aidha katika shida imetukumba. Kila mtu ametoka kwake, ameacha majukumu, ameacha familia, ameacha kazi zake ili kuja kushirikiana na sisi kwa kwenda kumstiri mtoto wetu huyu ambaye katuacha kwa siku ya leo. Kinatoa pongezi na shukurani sana. Mungu awabariki kwa hili ambalo mnalifanya, na mapenzi kama haya ndio tuwe nayo siku zote. Endapo kama mwenzako unasikia na matatizo, basi mkimbilie, mjulie hali, mwende mshirikiane, mtafute ni jinsi gani labda mnaweza mkakwamua matatizo hayo. Na kijiji tena kinaomba kwa yoyote ambaye amehudhuria, endapo kama tutatoka hapa na kwenda malaloni, kijiji kinaomba kurudi hapa tena kwa mara nyingine ili kuchukua hata kikombe cha maji ambacho kijiji kimekwenda kuandalia. Kwa maana hiyo, napenda kutoa shukrani za dhati kwa viongozi na kwa wote ambao walihudhuria na kutoa mkono wa pole kwa familia ambayo imekwenda kuachwa na kijana. Ombeni Mungu, Mungu atazidi kuwafariji na atawajalia, atawaondoa katika matatizo hayo. Nafikiri kijana huyu ametoweka alikuwa kwenye kundi moja inaitwa ya GF. Alikuwa kwenye kundi inaitwa ya GF, na wanakundi wenzake labda wanaweza kuwa na neno mojawapo ambao wanaweza wakalizungumza mbele ya wanajamii. Karibu sana.
Miwechi miomo.
Asante, najua tuna majonzi makubwa sana.
Ni muda wa kusikiliza histori fupi ya kanisa ya marehemu huyu. Marehemu, kanisa lilimtambua kwa majina ya Mkanja Mkeni, aliyezaliwa katika kijiji au kambi ya Nyarugusu tarehe 25 mwezi wa 12 2004. Kijana Mkanja tumeishi naye kama mfuasi wa kanisa. Alikuwa bado hajafika hatamu ya kubatizwa, lakini marehemu huyu ameugua kwa muda mrefu Amepelekwa nje ya kambi mara nyingi, sehemu mbalimbali, akitoka akirudi, na ilipofika tarehe 13 za mwezi huu wa pili tulipokea simu kutoka familia ya marehemu ya kwamba Mkanja Mkeni ameaga dunia. Na fikiria habari za magonjwa mmeyasikia, familia imeeleza. Na kwa sababu hiyo marehemu alikuwa hajabatizwa, lakini pia maisha yake aliishi nje ya kanisa kwa muda mrefu. Lakini katika kuhangaika kwa mwili, alivyokuwa mgonjwa kwenye chumba cha maombi, watumishi walikuwa pamoja naye, walijitahidi kumuuliza hatima yake ya maisha yake imekaaje yeye na Kristo Yesu. Ndugu Mkanja alichukua hatua ya kutengeneza maisha yake na kujikabidhi mikononi mwa Yesu Kristo. Na ndiye maana mmeiona kanisa imehudhuria ibada hili. Lakini ningeomba.